Inaniluma mimi Chantal kuona hizo vitu vyote. Hanakuwa watu wanaisha ingia mkasho wa mingi sana. Bana wafata wanaisha kunywa pombe mingi sana. Bana wakamata wako natembeza mtugale wanaisha kunywa pombe. Na wewe unajua kama natembeza mtugale unaisha kunywa pombe, polisi na kushika itakupeleka mpilizo. Kama inakupeleka mpilizo vinaendelea. Maisha yako yanaanzia kuharibika sasa hivi. Sijui kama mnajua watu wanaisha haribika nani maisha yao wanaisha haribika kwa kuhusu pombe. Bana kiwaka pombe mingi sana wanamfunga mala.
Chantal Hakiza TV, television nzuri kwa familia yenye furaha. Chantal Hakiza TV, television nzuri kwa familia yenye furaha.
Habari, habari watu wangu wa hapa wa YouTube tena, watu wa Kiswahili. Bana, siwasahabu na kingali nawapenda sana, lakini nilikuwa na kazi mingi sana kufanya nani lugha tatu ilikuwa inanishinda sana. Lakini leo nakuya tuongee tena na wasalimi sana, najiwaza mnakuwa bien na mwe na wamisi sana sana, najiwaza na mwe mnanimisi. Nafurahi sana kukuya hapa leo kuongea na mweye kuvitu tofauti leo. Leo nakuwa hapa, huyu ni Da Chantal kanasema hapa. Mnanijua ni Da Chantal Hakiza. Wanani wa YouTube channel inaitwaka Chantal Hakiza TV, njo nani YouTube yangu ya kuongea vitu vya familia, kuongea kisi tutaweza kuwa na manyumba mzuri, ya kuongea vitu vya tofauti vya familia, njo kitu tunaongea hapa. Sasa leo nakuya sasa niwasalimie, kisha tuongee kitu kimoya. Nilifanyaka video nyingine inakuwa mkirundi na Kinyarwanda na Kiingereza, lakini watu wa Kiswahili ebana waliniambia Chantal weye ulifanyaka video ya Kinyarwanda na Kirundi na Kiingereza, wewe unaisha tusahabu? Sibasahabu, sibasahabu na kingali nawapenda sana, sibasahabu, lakini muda njo nani shida. So mimi natumika, nakuwa mama wa nyumbani, mama wa nakuwa nani mwanamke nyumbani, nakuwa mama wa watoto, mnajua nakuwa na watoto tatu. So ni kazi mingi sana. Lakini leo Mungu aisha tubariki sana, tutaongea leo. Kitu tunakuja tuongea hapa ni kitu inakuwa video. Watu wa Kinyarwanda na Kirundi ndio walikuwa wananilomba kufanya hiyo video niwapatie mafunzi ya kuhusu hivyo, lakini na wa Kiswahili nabo wanareklame sasa. Ya kama mnareklame sasa, acha kidogo tukifanye kidogo tuambie nani hiyo video nilifanyaka. Mnaisha iona ku YouTube inakuwa Mkiingereza na Kinyarwanda Kirundi. Ni video ya kuongea kisi mapombe, pombe inakuwa inabomola nyumba mingi sana. Pombe ikinabomola nyumba mingi sana hapa mwizi masiku. Batu wanaharibika kwa mapombe, batu wanafungwa kwa mapombe, batu wanabeba kwa watoto kwa mapombe. Hizi pombe zilikuwa zinaharibisha batu kweli. Nawaambia moyo ulikuwa unaniluma sana kuangalia hiyo bitu, hanakuwa batu wanaisha beba watoto wao kwa kuhusu wanakunywaka pombe mingi sana. Sasa nionaka kama na mama Chantal naongea vitu vya nyumba, nyumba inakuwa na watoto, nyumba inakuwa na bwana na bibi ndani. Sasa naona sasa biko vinaharibika sasa hivi. Hizi masiku ziko naharibika. Sasa tunapaswa tuongee kisi tutaweza kugenga familia mzuri, na hizo mapombe tuzipunguze ube tuziache. Inafatana kisi nani hiyo pombe na kunani inakufanyizia vitu vya mubaya sana. Hanakuwa manyumba mingi sana zinaisha bomoka kwa kuhusu pombe. Bandugu, situachilie hayo mapombe. Kama nyumba yako inabomoka kwa pombe, Huiache hiyo pombe kuisha mkuwe na nyumba ya mzuri. Unakuwa papa wa nyumbani, unakuwa mama nyumbani. Vile kama mnaanza nani kunywa pombe mingi sana, bataangalia mutu nyumbani. Hivi niko nasema nani, watu wanakuwa hapa muhizi nchi nje. Mnajuaka kama mnakunywaka pombe mingi sana, hanakuwa bapapa banakunywa kama pombe mingi sana, kuisha wanaanza kupiga batoto sana, wanawapiga sana. Hivi nani hanakuwa mapapa wanaingia nyumbani, watoto wanakimbia, banakimbia wanaenda kulala, banaogopa papa. Lakini si kwake mzuri, mtoto hakupe papa. Papa njo mtu wa karibu wa mtoto, unapaswa kuwe karibu ya mtoto wako, hapana mtoto akukimbie. Hivi nani hanakuwa batu banaanzia nani kuanzia lendi kufikisha nani dimashi, bako banakunywa pombe, haachilie hata kidogo. Bandugu, kama mnaonaka hiyo pombe ikinaharibisha vitu mingi, kwa nini muiache? Njo kitu nakuya hapa tuongee. Naona biko vinaniluma mimi Chantal kuona hizo vitu vyote. Hanakuwa watu wanaisha ingia mkasho wa mingi sana, bana wafata wanaisha kunywa pombe mingi sana, bana wakamata wako natembeza mtugale, wanaisha kunywa pombe. Na wewe unajua kama natembeza mtugale unaisha kunywa pombe, polisi na kushika itakupeleka mpilizo. Kama inakupiga daka mpilizo, vinaendelea maisha yako yanaanzia kuharibika sasa hivi. Sijui kama mnajua watu wanaisha haribika nani maisha yao wanaisha haribika kwa kuhusu pombe. Banakiwaka pombe mingi sana, wanamfunga mara moja, mara pili, mara tatu. Saa hivyo masaa ya kutoka mpilizo anakosa kazi, kuisha nakuwa maibobo. Mimi sitaki mafamilia zetu zikuwake kama na hizo shida. Kama unakuwa na shida ya kunywa pombe, unaonaka unakunywa pombe. Sasa niwaambie, mimi sikuwe Chantal, mimi sikuwe hapa niwaambie sikumkunywake pombe. Hapana. Lakini unapasha kunywa pombe kuisha unajikontrole weye mwenyewe. Kama utajikontrole, vitu vyote vitaendelea mzuri. Kama unaonaka unakunywa pombe mbili, machupa mawili kusiku moya, kuisha hiyo pombe unalewa. Kulewa unafanya kabitu vya mubaya, unaanza kupiga mwanamke, unaanza kupiga nani watoto wako. Hivi niko naongea na wanaume. Hiyo pombe iache hikuwake mzuri kwa weye, ikinaharibisha maisha yako. Kama unakuwa mama unaanza kunywa pombe, kisha unasahabu kila kitu chote, hupigie chakula watoto, hufanye hata kitu nyumbani, unaanza sasa kubombana na nani na mume wako nyumbani. Hiyo pombe hikuwake ya mzuri. Mama, achilia hiyo pombe, itaharibisha maisha yako. Nakwambia kwa kweli. Mimi Chantal, Mungu alinituma kwa familia. Na kuya nisaidie mafamilia mingi sana. Hanaisha kuwa mafamilia mingi sana zinakuwa na mashida mingi sana. Sasa angalia hivi na mashida ya mapombe sasa naingia. Hanakuwa manyumba mingi zinaisha bomoka. Zinisha bomoka kwa usu pombe mingi nyumbani. Papa, mama, achilia hapo. Achilia hapo. Kama unakunywa pombe, unaona zinaanza zalibisha vitu mingi sana, iache. Batoto wanakutaka, familia yake nakutaka, hanakuwa wengine banakufaka na bambiaka. Kwa nini hakule? Hafanya hiyo yoyote. Anakunywa pombe tu. Pombe, pombe, pombe. Sasa mimi conseil nakuya hapa niwapatie batu wanakuwa na shida ya kunywa pombe mingi sana. Kwa mzuri mwizi masiku wanaisha uona batu wako na wanakufa na mapombe. Banaisha kuwa na nani na Guinness na Heineken na mapombe zengine sizikwake na alkohol ndani. Zinaisha kuwa sasa hivi. Hanakuwa wengine kama mtu anaisha kunywa pombe mingi sana hataki kuiachilia. Unaona? Lakini kama Huweze kuachilia pombe, uanze kunywa maji, kunywe maji, jus, ukuwe na jus mfirigo yako, maji mfirigo yako. Kama vinaisha kuachilia tu tu tu. Mi da Chantal niko hapa, nipigie simu. Nipigie simu, nitakupatia ushauri kisi utaweza kuacha hizo pombe. Vitawezekana. Na Mungu naye ataweza kusaidia. Kama naomba Mungu, mwambie Mungu, mimi naona pombe ziko zinaharibisha vitu mingi sana mfamilia yangu. Mungu nisaidie, hii pombe niaache. Sikia niwaambie, Mungu atakusaidia, hiyo pombe utaiacha kwa mzuri, kwa mzuri kweli, nakwambia. Mungu ndio mkubwa. Mungu anakuwa mkubwa. Kama unakuwa na kitu kinaisha nani, unaisha fanya kila kitu chote bina hiwezekani, utaomba Mungu atakusaidia. Kama unaona haviwezekani kufanya hiyo yote na hizo nani, naisha mwambia nani hanakuwa mabia hakwake na alcohol, utaweza kuuza kale kabia kanakuwa na alcohol. Kama unataka nani kusikia nani harufu ya nani ya pombe, ubie nani mkinywa yako usikie kama ni pombe uko na kunywa, hizo nazo zitaweza kukusaidia. Kama vinakushinda tu tu tu, mi da Chantal niko hapa. Na kuwa hapa, niambie, nitaweza na mimi kukusaidia kuacha hizo pombe. Utaweza kunifata ku social media zangu. Facebook inakuwa page banaitaka Chantal Hakiza TV, utaweza kunifata kule. Nakuwa na Instagram ni Chantal Hakiza, utaweza utanifata kule, kuishi utaniandikia message, tutaangalia kisi utaweza kuongea ku telefone, ni kushauri kisi utaweza kuacha hizo pombe. Okay, njoo kitu nakuwa hapa sasa tuongee leo. Nawapenda sana, nilikuwa na wamisi sana sana watu wangu wa Kiswahili. Na furahi leo Mungu ananileta hapa. Najua ananiletaka kwa kitu cha muhimu sana. Nawapenda sana, ni Da Chantal. Kwa heri.